Imeshakamilika. Hivi tunavyozungumza, jana siku ya Ijumaa walikamilisha michoro yote pamoja na gharama za ujenzi. Kinachofuata baada ya hapo sasa ni sisi kukaa na GSM Tanzania kuona kwa kiasi gani mradi utakuwa na gharama gani upande mmoja, ili tuweze kuingia kwenye makubaliano ya ushirikiano.
Kuna hili sakata la mchezaji wenu.
Kwa hiyo nimalizie hapo. Kwa hiyo hatua tuliofikia sasa hivi tunakwenda kukutana kwa ajili ya kukubaliana partnership kati ya GSM Group na Young Africans specific, hususan katika mradi huu wa uwanja. Kwa hiyo baada ya hapo tukishatangaza michoro iko tayari, atapatikana kwenye eneo zuri sana. Sisi Yanga tuna mikakati ambayo huwa hairudi nyuma, kama slogan yetu inavyosema, daima mbele nyuma mwiko. Kwa nini nasema turudi nyuma? Tunafanya vitu kwa umakini mkubwa na kwa usahihi. Tulichokifanya ni kutangaza tenda, baadaye taasisi mbalimbali zikaomba, baadaye tukakaa tukaipitisha taasisi moja ambayo ilishinda hiyo tenda, taasisi ya GSM Tanzania. Na baada ya hapo tukakaa nao, tukawapa hizo taarifa, tukajadili nao, wakaja na mchoro wa kwanza ambao ni kitaalamu wanaita preliminary drawings ambazo zinaonyesha muonekano na nini. Tukaweza kupitia na tukatoa comments zetu. Baada ya kumaliza hapo, wakatakiwa waende sasa wakatengeneze michoro kamili. Mchoro wa kwanza unakuwa ni mchoro wa architecture na mchoro wa pili ni michoro ya structural design. Imeshafanyika yote miwili, na hatua ya tatu ni kufanya bill of quantities, BOQs. BOQs ni tathmini ya gharama ya mradi. Kwenye eneo zuri sana. Sisi Yanga tuna mikakati ambayo huwa hairudi nyuma, kama slogan yetu inavyosema, daima mbele nyuma mwiko. Kwa nini nasema turudi nyuma? Tunafanya vitu kwa umakini mkubwa na kwa usahihi. Tulichokifanya ni kutangaza tenda, baadaye taasisi mbalimbali zikaomba, baadaye tukakaa tukaipitisha taasisi moja ambayo ilishinda hiyo tenda, taasisi ya GSM Tanzania. Na baada ya hapo tukakaa nao, tukawapa hizo taarifa, tukajadili nao, wakaja na mchoro wa kwanza ambao ni kitaalamu wanaita preliminary drawings ambazo zinaonyesha muonekano na nini. Tukaweza kupitia na tukatoa comments zetu. Baada ya kumaliza hapo, wakatakiwa waende sasa wakatengeneze michoro kamili. Mchoro wa kwanza unakuwa ni mchoro wa architecture na mchoro wa pili ni michoro ya structural design. Imeshafanyika yote miwili, na hatua ya tatu ni kufanya bill of quantities, BOQs. BOQs ni tathmini ya gharama ya mradi. Imeshakamilika. Hivi tunavyozungumza, jana siku ya Ijumaa walikamilisha michoro yote pamoja na gharama za ujenzi. Kinachofuata baada ya hapo sasa ni sisi kukaa na GSM Tanzania kuona kwa kiasi gani mradi utakuwa na gharama gani upande mmoja, ili tuweze kuingia kwenye makubaliano ya ushirikiano.
Kuna hili sakata la mchezaji wenu.
Kwa hiyo nimalizie hapo. Kwa hiyo hatua tuliofikia sasa hivi tunakwenda kukutana kwa ajili ya kukubaliana partnership kati ya GSM Group na Young Africans specific, hususan katika mradi huu wa uwanja. Kwa hiyo baada ya hapo tukishatangaza.